Ni wagonjwa 10 ambao wamekuwa wakipokea matibabu dhidi ya korona waliofariki hii leo. Idadi hiyo ikiwa kubwa zaidi ya vifo kuwahi kurekodiwa humu nchini kwa mtungo, na kufikisha idadi ya vifo vilivyosababishwa na maradhi ya korona kwa watu 117. Kulingana na Wizara ya Afya, licha ya wahudumu wa afya kufanya kila juhudi, baadhi ya wagonjwa kutokana na hali yao ya kiafya kuzidiwa na homa hiyo ya korona. La kushangaza zaidi ni kwamba watu 213 zaidi wameambukizwa kati ya idadi ya watu 6,024 waliopimwa kote nchini. Hii nayo ndiyo idadi kubwa zaidi humu nchini tangu kisa cha kwanza kugunduliwa. Hata hivyo, idadi ya wanaopimwa inapokuwa kubwa, basi inazua ukurasa mwingine, hali ambayo kwa sasa inatia hofu kuhusu uwezo wa serikali kudhibiti maambukizi zaidi. Baadhi ya wagonjwa hata hivyo wamepona na kuondoka vitanda vya matibabu na kuelekea makwao. 106 hii leo ni buheri wa afya. Jiji la Nairobi lina visa 136 likifuatwa na jiji la Pwani Mombasa na visa 32. Kajiado 13, wote wakisemekana kwa madereva wa matrela wanaotumia kivukio cha Namanga. Kaunti ya Kiambu nayo inapanda ngazi ya maambukizi kwa kasi, ikirekodi leo visa 7, inafuatwa na Busia, eneo ambalo pia limegubikwa na visa kutoka kwa madereva wa matrela. Machakos, kaunti ambayo imeweka mikakati kabambe kupambana na maambukizi, imeongeza idadi yake na visa 4. Nakuru pia ina visa 4. Wakati huo huo, Naibu Rais Dr. William Ruto amewaomba wahisani kujitokeza kuliokoa taifa kutokana na lindi la homa ya korona. Kulingana na Ruto, Wakenya tayari wamelemewa kibiashara na kikazi na wanahitaji msaada.
Nataka niwaulize nyinyi vijana, watu wa Nairobi hii, Wakenya wa sehemu zote, ya kwamba tuendelee na kuitikia na kufuata yale maagizo tumepatiwa na serikali ya kuhakikisha kwamba tunaosha mikono mara kwa mara, tunaweka ile social distancing na physical distancing.
Kando na hayo, wakuu wa vyuo vikuu nchini wameshauriwa kujitayarisha kwa ufunguzi wa vyuo hivyo mwezi Septemba, kulingana na barua iliyotumwa kutoka kwa Wizara ya Elimu kwa manaibu chansela na wakuu wa vyuo vya kiufundi. Wajitayarishe kufuata masharti yaliyowekwa na Wizara ya Afya ili vyuo vyao viwe tayari ifikapo Septemba. Dennis Matara, K24, saa 1.